Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2020. Magazeti mengi leo yameandika kuhusiana na kura za maoni ambazo zimeweza kuanza kuhesabiwa siku ya jana. Sasa karibu nikupitishe vichwa vya habari kwenye magazeti siku hii ya leo.
Nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mihayo na Wizara ya Maliasili. Nimeanza kuona watu watalii wanakuja wengi na ndege zinaleta watalii wengi. Watu wameshaanza kuangalia na kuona ukweli kwamba hapa Tanzania tuko salama. Tuko salama, na endeleeni kulitangaza hili. Maadui zetu watazungumza mengi, lakini Tanzania tuko salama. Hata hapa tungekuwa tumevaa barakoa, lakini hakuna mtu aliyevaa hapa. Ni kwa sababu tuko salama, kwani sisi hatuogopi kufa. Lakini korona iko mbali kule, ilimalizwa kabisa. Tuliamua kumuomba Mungu, tukamtanguliza Mungu na Mungu akatusikia. Kwa hiyo Tanzania tuko salama, na ninyi endeleeni kuitangaza Tanzania iko salama, watalii waje. Na kila mtalii atakayekuwa anakuja atakuja, ataangalia wanyama wake na atarudi akiwa salama. Kwa hiyo nashukuru kwa juhudi hizo nzuri mnazozifanya, lakini washukuru tena, nirudie kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa mnazozifanya za kulinda amani na usalama wa taifa letu. Taifa hili limekuwa la amani na salama kwa sababu ya kazi zenu nzuri, na hii ndio inatusaidia miradi yetu na project mbalimbali kuendelea kuendeshwa vizuri kwa manufaa ya wote. Na washukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa.
Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Habari Leo lenye limeandika mawaziri wang'ara kura za maoni CCM, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo. CCM wajipanga kuchukua jimbo la Arusha mjini, imeandika hivi pia katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine hapa imeandika uwazi watawala kura za maoni kuhesabiwa hadharani, ni habari ambayo inapatikana pia katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika ahukumiwa kufungwa maisha kwa kumbaka mtoto wa miaka 5 mfululizo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe. Vigogo wang'ara kura za maoni ubunge CCM, wasanii wanahabari waambulia viduchu, vituko vya tawala kila kona, Magufuli asisitiza uwazi, Kilolo wachelewa kuanza uchaguzi kisa, ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa 2, wa 3, wa 7 na wa 8 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. JPM asema Tanzania iko shwari, watalii wamiminika, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika ni kimbunga Bashe Ndalichako Lukuvi wapata kura za heshima, Dr. Ndugulile Tarimba Mtevu wapita kwa kishindo, Makonda Kogolo Mtulia Dr. Kimei kura hazikutosha, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Magufuli afurahishwa wingi wagombea CCM, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kunako katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika vigogo wa CCM chali ubunge kura za maoni, limeandika hivi ukurasa wa 4, lakini kuna picha hapa za wagombea mbalimbali. Magufuli afichua siri nzito ya uteuzi wake, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa 4. Watu zaidi ya 700,000 waambukizwa corona Afrika, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Majira. Nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika kishindo CCM ni cha vigogo kuanguka kushinda kura za maoni, Ndugulile ambwaga Makonda Kigamboni, waliohamia kutoka upinzani waachwa hoi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Magufuli asema ugonjwa wa corona umeisha nchini, ukurasa wa 3. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Wafanyakazi kufaidi nafuu kodi ya mshahara kuanzia mwezi huu, ukurasa wa 3. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020, nani ni nani uchaguzi wa rais muungano, ukurasa wa 8. Habari utaipata kwa undani zaidi. Kunako Katika gazeti la Uhuru lenye limeandika 46 idadi ya watiania walioshindwa kurejesha fomu kugombea ubunge CCM, mchujo wa kihistoria, ukurasa wa pili. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Ujumbe mzito wa JPM kwa wateule wapya, ukurasa wa pili. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Kina Jenista na Biteko wang'ara maoni ubunge, Makonda wa pili Kigamboni, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika serikali yatoa shilingi bilioni 20 kulipa madeni ya korosho, ukurasa wa 6. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Rais Magufuli asema haijawahi kutokea, awapongeza walioomba kugombea kupitia CCM. Wanachama 10,367 kuchukua fomu za kuomba kugombea ubunge, ataka kura za maoni zihesabiwe hadharani mbele ya wajumbe. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mwanga waanza kuonekana kura za maoni CCM, kura zahesabiwa hadharani, kila mgombea akishika zake, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Nikitamatisha na gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo, lenye limeandika Simba yafieka nyota watano, Sancho sasa apewa rungu dili na United. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kama zali tena Yanga kimataifa, imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti. Penalti za Medie Kagere zaibua zengwe, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo unifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare kwa habari na update mbalimbali. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Uhondo.